Kuna swala Kamche amelizungumza na nadhani wazungu wanasema she's making some senses.
Angalau.
Wajua katika mapenzi mi husema siku zote ni kama teknolojia, kila siku kuna uvumbuzi mpya, na hapa si ndo tunapotea.
Na
Mara nyingi mtu amemwoa mke wake, yani ile design ya kwanza alipomwoa ni hiyo hiyo mpaka 1963, of which haifai kuwa hivyo.
ni kweli.
Leo badilisha, kesho iwe bora zaidi, kesho kutwa iwe na bora zaidi. Kwa hiyo mimi nakubaliana na Kamche, si kwamba ati nimeanzisha kitu fulani kwa mke wangu alafu ikifika mahali fulani ati nabadilisha. Kwani sikujua nikimwoa Kamche kwamba Mwenyezi Mungu ataleta baraka ya watoto? Leo hii kazaa eti nianze kumbadilikia kwa sababu kazaa? Hapana, hilo nilijua litaweza kutokea. Alafu pia sisi wanaume, mama, swala jingine linajitokeza hapa, si kwamba ati mimi mke wangu aniambie nimfanyie vitu fulani. Wajua wanawake wengi, mwanamke ni kama sungura ama tule tupaka tudogo, yani wakati wote unafaa umbembeleze bembeleze.
Mjanja.
Mi nitachukua hiyo pati ya sungura akiwa mjanja, hiyo ya paka.
So hata usingoje mpaka akuelezee. Ndio hapa nakubaliana na Kamche, vitu kama hivi mama vinapopotea, ndio huyu mke naye atajiuliza swali, sasa kama huyu mume wangu vitu kama hivi anifanyii mimi, hiyo avifanyia wapi? Hapo ndo ile notion yaje. Anyway, huko kuna Bridget huko, unajua
Ah, ah.
Alafu
hilo jina ndo nalishika leo, hilo mengine bado sijayashika.
Ehe.
alafu kisha mama.
Nimekupata.